Kwa miaka 4 ya hivi karibuni ambayo Simba wamestruggle sana. Unapata wachezaji ambao wanakuja kuingia kikosini moja kwa moja, na kwa miaka mingi Simba dirisha dogo huwa wanasajili wachezaji wazuri sana. Ukikumbuka hata wale kina Method Mwanjali waliingia dirisha dogo, Justice Majavi pia aliingia dirisha dogo, lakini pia kuna mchezaji mmoja walimchukuaga Kenya, alikuwa beki mzuri sana, Donald Musoti pia. Kwenye dirisha dogo mara chache sana wakafanya mess up, lakini muda mwingi wanafanya vizuri sana kwenye dirisha hilo. Na hata hili kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewachukua wamekuja kudeliver kitu cha tofauti. Msahau Louis Miquissone pia walimsajili dirisha dogo, na alikuja kudeliver kwa kiwango cha juu tu. Sasa swala la kusajili na kuweza kupata outcome limekuwa ni jingine, lakini kwenye mechi ya jana performance bora ya Simba msimu huu huwezi ukaacha kuizungumzia ile ya jana. Kila mtu ambaye alikuwa anacheza kwenye mchezo wa jana alikuwa anaonyesha kitu cha tofauti na alikuwa anajaribu kudeliver kwenye kiwango kizuri sana. Kuna wakati ambao unaweza uka question tu kwamba imekuwaje Kapombe kitambaa hajashuka, hajakichukua kama tulivyozoea. Nafikiri picha ngumu ilianza kuonekana kwenye mechi dhidi ya KMC ambapo Kapombe ndo aliingia nacho, lakini wakati mechi inaendelea kikaonekana kwa Rushine Stanley, wakati Kapombe pia bado yupo ndani. Tangu pale sitaki kuzungumzia sana hiyo kwa sababu ni kitu cha kawaida. Kila mwalimu ana mchezaji wake anayemuona kama kiranja. Lakini performance ya timu as a team, performance ya kundi kama Simba, wachezaji mmoja mmoja na timu kiujumla ni performance ambayo inafurahisha hata kuweza kuwatazama wanavyocheza. Unaona mipango yao. Changamoto pekee ambayo Steven Barker na wasaidizi wake wanapaswa kuifanyia kazi kuelekea mechi zinazofuata ni muda ambao Simba wamepoteza mpira. Wana struggle kurudisha umiliki wa mpira kwa sababu labda wanamtumia kiungo mmoja, labda muda mwingi anakuwa isolated sana Yusuf Kagoma. Yaani ukimwona Yusuf Kagoma mara nyingi unaona nyuma yake kuna watu wawili ama kuna pyramid shape ya upande wa kushoto anakuwepo sana Rushine Stanley Derieh na upande wa kulia anakuwepo Ismail Ture. Alafu yeye yupo juu yao. Sasa ni muundo mzuri kama unakutana na timu ambayo ikufanyie pressing ya nguvu. Lakini pia nimeona goalkeeper Mahmadou Kasali pasi nyingi sana anampigia kiungo wa chini kwa maana Yusuf Kagoma.
Kagoma, yeah.
Turning za Kagoma na changamoto nazo. Hiki kitu sijui watu hawaja notice tu. Ni kama goli walilofungwa Simba dhidi ya RS Berkane linaweza kujirudia siku sio nyingi zijazo. Una receive mpira akiwa hajaskani kokote. Yaani anamtazama kipa wake, anaenda kupokea mpira vile vile. Hana muda wa kuangalia nani ambaye anakuja kumpress. Ni mara tatu ama nne nimeona hicho kitu alifanya dhidi ya Stade Malien mara mbili. Jana pia nimeona akifanya hivyo, ana receive mpira kwenye eneo ambalo hajaskani popote. Akachukua mpira ule, alicontrol vibaya, hakukuwa tu na mchezaji ambaye anaweza kumfanyia pressing ya maana na akaweza kupoteza ule mpira. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiri kwenye kuanzisha mashambulizi build up yao nyingi inapaswa kuwa makini kwenye ile eneo. Lakini pia wakipoteza mpira, Kibabage yupo juu, Shomari Kapombe yupo juu, wanatengeneza sana 2 against 2 na 3 against 2. Jana alivyoingia Mbangula kuna kitu cha tofauti likiona, na alileta heka heka ya tofauti kwa sababu alikuwa na set kwenye eneo ambalo wenzie ni kama hawapo active sana mchezoni. Hata George Mpole kuna wakati mpaka anawaambia wenzie tusogee, tusogee kwa sababu inawezekana tukaweza kuwa push. Na cha mwisho, Rushine ni bonge la beki, beki mzuri sana, lakini anapaswa kuongeza kitu kwenye game yake. Kuna siku ataja fanye kosa ambalo litaikosti Simba kwenye muda asiotarajia. Nimeona kuna namna akiguswa yeye ndo anaamua mwamuzi amwamulieje. Sio mwamuzi anamwamulia yeye amhukumu vipi. Nimeona mara kadhaa, hata jana kuna kosa lilifanya pia, aliguswa kidogo akaenda chini, aliacha kucheza mpira. Mwamuzi akasema game on, akaruhusu mchezo uendelee. Sasa kama angelikuwa kwenye eneo la mwisho ilikuwa ni rahisi sana yeye kuweza kuadhibiwa. Ili kosa lilimkosti Ibrahim Abdullah Bacca msimu uliopita dhidi ya El Hilal Omdurman. Alikuwa na hiyo tendency kwamba ana act as amefanyiwa madhambi kwenye wakati ambao hajaguswa effective. Mwamuzi anakuruhusu kwamba game iendelee. Kama unakutana na mwamuzi mwingine pale Anaweza kawa brutal. Ni bahati nzuri hajafanya hivyo kwenye Champions League. Inawezekana kwenye ligi yetu kashaona weakness ilipo, inawezekana kashaona, ndio maana anafanya vile, lakini nafikiri pia naye anapaswa kuongeza hicho kitu. Lakini viungo wale ambao wanamsaidia Yusuf Kagoma pale juu wanapaswa pia kumsaidia kwenye muundo wa kujilinda, kwa sababu muda mwingi anabaki peke yake, na kama wale watu wanakuja wakiwa wanacheza 1-2 wanaweza kamweka katikati ama wakamweka mtu kati eneo ambalo hatakuwa na msaada, kwa sababu backs zake zitatanua zile zilizopo nyuma na yeye ndo atabaki pale katikati shimoni. Na kama unabaki vile ukakutana na watu wepesi ambao wana uwezo wa kutumia nafasi clinical enough, wanaweza kakufunga. Ni kama Prison, wanaweza kafika golini kwako mara mbili mara tatu. Maana yake ukikutana na timu iliyo active pia wanaweza kafika mara nyingi kwako. KMC pia walifika golini, si ndio? Wamefika mara mbili mara tatu.
Yeah.
Ni kitu ambacho hupaswi kuenjoy kinavyojirudia. Wana mechi dhidi ya Dodoma ambayo nafikiri itakuwa ngumu kuliko ya jana. Kwa mianya ile wanayoiacha wale viungo pamoja na mabeki, kama Fini Khalamdun atakuwa kwenye ubora wake, wanaweza Simba wakajikuta wapo kwenye tatizo naye kama watafanya vile, kwa sababu nimemwona ni mzuri sana kucheza kwenye maeneo ambayo yanaachwa wazi. Kama wataendelea kuacha maeneo yale, wakipoteza mpira wakawa na gap kubwa baina yao, wanaweza kanani. Otherwise wanacheza vizuri sana. Kuna improvement kubwa ya Simba tu compare na Simba. Yaani ukitazama Simba ya mwezi mmoja uliopita ama miezi miwili ni tofauti kabisa na hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Ambayo ilikuwa yakizungumzwa pia nje ya uwanja kwenye dakika 90. Wewe uliyagundua yapi Nation kwenye dakika hizo 90 za mchezo huu kati ya Simba na
Mambo ya nje ya uwanja yaliokuwa yanazungumzwa,
yaliyotokea ndani ya uwanja, watu wa nje ya uwanja walikuwa wanazungumza
yaliyotokea ndani ya uwanja. Kwanza kuna ile penati ambayo ni bao la pili la klabu ya Simba.
Tunasema si halali.
Ni penati kama kungekuwa na VAR ingekataliwa kwa sababu Shomari alimdanganya mwamuzi, na mimi simlaumu Shomari na mlaumu mwamuzi kwa kutokuwa makini kuangalia lile tukio. Marco Muhilu pamoja na Shomari Kapombe walikuwa wanawania mpira, lakini Marco aliukosa ule mpira na Shomari Kapombe alienda alimruka mchezaji. Kwa alikosa mpira akamkosa na Shomari Kapombe. Amehukumiwa kwa kupewa penati ambayo Simba wameipata, lakini ukiangalia vizuri kwa umakini utagundua kwamba hakukuwa na contact yoyote kati ya Shomari Kapombe na Marco Muhilu, lakini bahati mbaya ni kwamba Marco alikosa mpira na Shomari naye ni ametumia ujanja wake na alikuwa kwenye eneo la hatari la mpinzani akaamua kujiangusha na ikaonekana ni penati. Kwa hiyo kiukweli ile haikupaswa kuwa penati, na kama kungekuwa na usaidizi wa VAR maana yake Simba wasingeweza kupata penati.
Sawa. Jambo lingine ambalo umelitazama katika mchezo wa jana?
Jambo nililotizama mchezo wa jana ni Prisons ni dhaifu mno. Prisons ni dhaifu na Prisons ni pacha wa KMC. Wao wanacheza, wanasikiliza muziki wa aina moja na wanaishi lifestyle ya aina moja. Na ukiangalia bao la kwanza la klabu ya Simba, Chama alipiga pasi kwa Libasa Gueye, alafu Michael Mutinda kiungo mkabaji wa Tanzania Prisons alimchezea faulo Libasa. Baada ya kumchezea faulo, Ino Loemba wakati anapiga mpira ile cross ya foul anapiga, wachezaji wa Tanzania Prisons wachezaji wawili ndo ambao walikimbia na wachezaji wa Simba, wakati Simba kulikuwa na wachezaji watatu. Alikuwepo Ismail Ture, alikuwepo Anicet Oura, alikuwepo na Selemani alofunga.
Rushine. Selemani.
Hao walikuwa mstari mmoja, alafu nyuma yao alikuwepo Rushine.
Rushine.
Maanake kulikuwa na wachezaji wanne dhidi ya wachezaji wawili wa Tanzania Prisons, Doto Shabani pamoja na Morris Owino. Kwa hiyo wamesababisha foul, ukuta umeshindwa kuzuia ile cross. Wachezaji namna ambavyo wamekaba ni kama wale wengine walikuwa wanatengeneza sijui mtego wa offside, kwa sababu walisimama pale pale. Tena Rushine alikuwa mbele yao. Rushine alikuwa katikati ya mstari wa wachezaji wa Simba na wa Tanzania Prisons wawili dhidi ya wachezaji watatu pamoja Alafu nyuma ya Rushine kulikuwa ndo na wachezaji wengine wa Simba pamoja na wa Tanzania Prisons. Wamesababisha faulo, wamejipanga vibaya kwenye kuzuia, hawajafanya marking nzuri.
Musa Mbisa naye,
Musa Mbisa naye amekaa, lakini pengine labda kwa mpira wa kichwa ilikuwa ni ngumu namna ambavyo amepiga kile kichwa. Amepiga picha kwa kutumia utosi, amechagua engo kabisa, akachagua engo kule mbali kwenye far post, lakini Musa alikoelekea na mpira ulikoenda unagundua ni direction mbili tofauti.
Musa alikuwa anaenda wapi? Yaani Musa wakati mpira unaanza kunyanyuka alitoka kwenye goal line akasogea hatua tatu mbele, alafu akasimama mpira ukiwa unasafiri hewani. Yaani si lengo la kupunguza goli, ni lengo la kujaribu kwenda kucheza mpira, lakini ukiwa na mawazo kwamba au nirudi au niende. Kwa goalkeeper yoyote ukishachomoka vile, absolute, kwa sababu wewe unatumia mikono na miguu, tuna expect wewe una advantage zaidi ya kwenda kucheza either ngumi ule mpira, na kwa mazingira yoyote ngumi ndio ilikuwa option sahihi, kwamba nakimbia mpira unavonyanyuka tu nikimbie kwa speed niende nikaunodi, lakini hakwenda wala hakubaki golini. Ndio maana makocha wao wanasema ukiamua kwenda nenda,
Nenda ya
Nenda ya.
nenda, hakikisha kwamba utaugusa huo mpira kwa namna yoyote, utadisturb mpira. Lakini ukiamua kubaki, baki, kwa sababu kama ingebaki ule mpira haukuwa na spidi hiyo kubwa sana ya kumfanya asicheze, labda kwa sababu ni kichwa. Mpira wa kichwa always ni mgumu, lakini kwangu kama angebaki kwenye mstari ilikuwa ni option sahihi zaidi kuliko ile aliyoenda, kwa sababu mpira ule kichwa kilikopigwa ni karibu mita 3-4, na kwenye mpira wa kichwa wa mita 3 mpaka 4 ambao umekuja mtu mpaka kainama chini akachagua upande wa kupiga, ana unodu ukiwa unatoka chini, yani mpira upo chini lakini analala mpaka anakuja kupiga kichwa diving.
ni mgumu ya
Wewe goalkeeper ulivyochomoka ulienda wapi ambako hukuweza kufikia ule mpira? Nafikiri ilikuwa ni mistake pia ya Musa Mbisa. Kwanza amekosea kupanga ukuta, alipanga vibaya ule ukuta, aliweka watu wawili. Ilikuwa ni sahihi kuweka watu wawili, lakini hawa watu waliopo hapa kwenye mpira wa kuania unazungumza nao nini?
walinzi wake ya.
Wewe goalkeeper na wacommand vipi? Ule mpira unavyoanza kunyanyuka, wewe upo katikati, yani hujui uende hujui ubaki.
Mi nafikiri Tanzania Prison inahemea gesi na hali yao inawaathiri.
Na kwangu katika mechi wamecheza vizuri ni ya jana.
Ni jana.
Inawaathiri mpaka mchezaji mmoja mmoja. Kuna wakati unakuwa hawajui nini wafanye kwa wakati gani.
Ni vibaya wana timu mbovu Tanzania Prisons.
Hiyo ndio vibaya.
Timu yao ni mbovu.
Afu ukiwatazama wana maumbo.
Kuna siku moja bwana hapa ndani kwenye bao la asubuhi, sijui ni Chisano, sijui ni nani alizungumza kitu kimoja ambacho kuna wakati unaona kinasaidia. Baadhi ya timu zimekuwa zikichukua wachezaji ambao kuna sign unaona inafanyika kwa ajili ya ni kwa sababu mchezaji yupo ligi kuu, lakini si mchezaji ambaye ana msaada.
Ndio hiyo nilikuwa nakwambia mentality, kwa sababu
Sasa nikupe mfano, umeona yule Haruna Chanongo msimu wa 2023-24 alikuwa championship na Pamba na alikuwa mfungaji bora wa Pamba kwa ule msimu. Pamba waliona hatoshi kwenda naye Premier League, lakini leo hii ni mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Tanzania Prisons tangu msimu uliopita wa 24-25.
Premier League.
Angalia namna ambavyo Jeremia Juma uwezo wake umeshuka. George Mpole ameingia katikati ya msimu, sasa hivi ana mabao 3 kwenye kikosi cha Tanzania Prisons na ndiye mfungaji bora wa klabu mpaka sasa hivi. Mabao hayo mawili ni kwa mikwaju ya penalty. Ukija kwenye safu ya ushambuliaji yuko Kelvin Sengati, hana ubora huo wa kuisaidia Tanzania Prisons kwamba anaweza akakugarantii magoli 10 kwa msimu. Una Oscar Mwajanga ana mabao 2, naye hawezi kukugarantii mabao 10 kwa msimu.
Oscar Mwajanga.
Kwa hiyo ina washambuliaji wa kawaida. Ukija kwenye safu ya ulinzi wanafikika sana, na ni kutokana na hata kwenye eneo lao la kiungo. Ukimtoa Michael Mutinda, hakuna kiungo mwingine ambaye anaweza akailinda back four yake. Kwa hiyo kuna namna ni timu ambayo ina madhaifu kwenye eneo la kiungo. Hakuna kiungo ambaye ni kwamba anatengeneza nafasi, kiungo mchezeshaji ambaye ana control tempo ya timu pale katika eneo la katikati. Kwa hiyo haina wachezaji bora. Mimi ndio maana nasema wana timu mbovu.
Kwa maana hiyo kwamba bado hawawezi kujitafuta kwenye mechi zilizosalia.
Hapana, mimi sioni. Unajua, na labda niseme mimi kwa ninavyoamini, mistake ya Prisons haijaanza leo. Walivyoanza kupoteza utambulisho wao Ndio ilikuwa mwanzo wa anguko lao. Prisons tuliokuwa tunaijua ilikuwa inaweza ikatoa sare 12 kwenye ligi na bado ikabaki salama. Anatoa sare 12, unakuta amepoteza mechi 5 tu msimu mzima, nyingine kashinda. Lakini sasa hivi sare hazipo, na kinachosababisha sare zisiwepo ni kwa sababu hawawezi kuzuia tena. Msingi mkubwa wa Prison ulikuwa kwenye vitu viwili: wachezaji wa majitoleo, yani wanacheza kwa moyo wa Prison, walikuwa na identity ya wachezaji wao. Ukimwona Asukile, identity ya Prison, Laurian Mpalile, Nurdin Isa Chona, Samson Baraka Mbangula, ukimwona hata Jeremia Juma yule, ukimwona Jumanne Elfadhili ni Mkaza, Michael Ismail Mpesa, yani karibu kila mtu unayemtaja hapo ulikuwa unaiona ile DNA ya Prisons.
Nurdin Chona.
Sasa hivi amebaki Lambert Sabianka na Doto Shabani na walau Mbangula kwa sababu ameanza kurudi, lakini Jeremia Juma sio yule tena.
Na Jeremia Juma pia hivyo hivyo.
Yani wachezaji kundi kubwa unalolitaja leo hii, niambie ukweli tu, Neva Kaboma yule angeweza kucheza ile Prison. Leo Prison hawaeleweki kama wanataka kuzuia, hawaeleweki kama wanataka kupiga mpira mrefu, hawaeleweki wanacheza staili gani. Alikuja mwalimu fulani akataka kumfundisha Mbangula eti aanze kucheza kutokea build up ya chini. Leo Mbangula utamuua tu. Jeremia Juma leo uwezo kusema acheze pasi hapa na hapa.
Na unajua Prisons ilianza kubadilisha falsafa yao baada ya kumwajiri kocha Ahmad Ali. Ahmad Ali ni kocha mzuri lakini hakuwa kocha wa kufanya kazi Prison.
Prisons.
Yeah.
Otherwise angetakiwa kuja na wachezaji wapya.
Yeah.
Wanaoenda na kasi yake.
Tena kabla Ahmed walianza na yule Mkenya aliyekuwa biashara Odhiambo.
Odhiambo. Patrick.
Yule ndo alitaka kuishusha timu daraja kwa sababu kuna mechi mpaka Doto Shabana anataka kujifunga ile na Coastal Union. Ni kwa sababu analazimishwa kupiga pasi kwenye sehemu ambayo hawezi, yani unamsingizia tu. Wale walishazoea mpira ambao tutagonga pasi 10.
Kuna siku tutakuja kudiscuss hapa juu ya umuhimu wa kuwa na mkurugenzi wa ufundi kwenye timu za ligi kuu.
Ufundi.
Nafikiri mkurugenzi wa ufundi ndo anaijua dira na timu huwa iko vipi na ili ipate mafanikio, si ndivyo? Anajua namna ya timu inavyocheza ili ipate mafanikio. Kwa hiyo huyo mtu ni muhimu sana. Kuna wakati CEO hilo hafahamu, kuna wakati kocha anachokiacha, wanasema kocha anaachaga report. Kama kocha aliondoka anaacha report. Kocha anaacha report kutokana na focus yake, sio muundo wa timu. Ile focus yake aliyokuwa nayo kichwani kwamba hii timu ingefanya hivi, ingefanya hivi, pengine ingefanikiwa
So ukiwa na mkurugenzi wa ufundi hata kuajiri kocha utaajiri kulingana na mahitaji yenu.
kabisa. Sawa. Pia hilo ni la muhimu sana, kuwa na watoto wazuri, lakini pia kuwa na familia nzuri yenye amani humo ndani.
Ningetaka kupiga jiwe hapa, naona mnanitazama. Lakini sisemi, lakini hapa Tanlink wanakupa sababu za kwa nini wewe na mwenza wako mnatakiwa kwenda clinic pamoja.
Usipige mawe, najua inawezekana ya.
Na kwa nini natakiwa kuanza kumeza ile folic acid mapema.
Yeah. Nashukuru hivi unaweza kwenda na mtu labda sehemu kama hii clinic. Kuna baadhi ya watu huwa wanaona aibu.
Naenda.
Ni ratiba ya mwezi, mara moja tu kwa mwezi, kwa nini usiende?
Mi naenda. Tena mi na care mama mimi.
Sawa, telling
Unaita bajaji? Unaita bajaji?
Tunapanda kwenye bajaji.
sawa, lakini vyovyote vile, yani hata kama ikiwa ni usafiri wa umma, daladala, lakini as long as mtu yuko hapo inaonyesha kitu kizuri sana.
Sana. Sasa ndio hiyo
For me, hata tukitembea.
Ila
hapo hakuna penzi la faraja kama ambalo mnahangaika wote. Yaani mna shida zinazofanana.
ndio tulikuwa jana hiyo.
Eti mna nani, mnakula ndizi za kuchoma alafu bwana mnakunywa nani na ile soda nyeusi.
Kuna mtu mmoja maarufu mtandaoni, tutakuja kumzungumza baadaye, alizungumza hicho kitu, lakini sasa yeye kashajipata, anamuuliza huyo mtu, ulitoka na mimi wapi mbali? Rudi, si unajua njia.
Sasa ndio hiyo tunakwambia wanawake wengi wakati wanashauriwa kumeza folic acid mapema kabla hata ya kuanza kufikiria ujauzito,
Sawa? Yeah. Yeah. Yeah.
basi ufikirie pia kuhusiana na Tanlink.
Leo tupo na wewe. Yeah.
Wewe mdada ambaye sasa hivi unawaza kwamba 2026 27 Mwenyezi Mungu akikujalia uanze kufikiria familia, basi fikiria kuhusiana na Tanlink Medical Tourism Agency.
Yeah. Na mimi nashauri kitu kimoja, kama couples, mnaweza mkaenda kwenye kliniki hii hata mkiwa hamna matatizo, mkaenda mkacheki afya yenu ya uzazi ya mwanamke wako, mkaangalia vitu gani afanye, vyakula gani, hizo ushauri zote unaweza ukapewa pale.
Yes. Uzazi.
Na Labda mnataka kuconceive siku gani, mwaka gani, si ndio? Vitu kama hivyo vyote nafikiri unapewa pale. Si lazima tatizo likukumbe ndo uanze kutafuta matibabu.
Kuhangaikia matibabu.
Unaweza kuanza sasa.
Sasa hapa hii kambi ambayo inaendelea sasa hivi, unajua Tanlink pia wanatibu hata magonjwa yale ya wanaume na magonjwa mengine ambayo yatakusaidia wewe mwanamke sasa uweze kutatua haya magonjwa kama tatizo la kushindwa kushika ujauzito, lakini pia ujauzito kuharibika mara kwa mara. Shika ujauzito unaporomoka, lakini kuna kuziba kwa mirija ile ya uzazi wa mwanamke na maeneo mengine ya namna hiyo. Basi hakikisha kwamba unafika pale.
New Life Advanced Fertility Center iliyopo Masaki, Dar es Salaam, mtaa wa Twiga.
Yes. Ama unaweza ukawapigia simu 0786 333464 ama 0763363464. Nenda ukashauriwe vizuri kabisa.
Kabisa. Sawa, sisi tunakutakia kila laheri na tunaamini ukienda huko utarudi na majibu mazuri, na pengine hapa Bao la Asubuhi tukawa tuna watoto kadhaa ambao tunajua ni mchango wetu.
Ukisoma mtandaoni kila mwanamke anasema mwanaume fulani hivi mweusi mrefu na nini, lakini anataka watoto weupe.
Labda anakuja nao. Anyway, Dodoma hii hapa.
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma. Dodoma.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka. Hakuna tena cha kukuzuia, vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea. Hadithi.